Katibu wa Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Paul Makonda amesema mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe ni mnufaika mkubwa wa maridhiano ambayo yamemfanya akawa huru na kesi zake za kisiasa. Kwa masikitiko makubwa, jana tumepata nafasi ya kumsikia kaka yetu Freeman Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa CHADEMA akituhumu na kutoa kauli za kuzalilisha na kufedhehesha utu wa kiongozi wetu bila kujali dhamira njema aliyoionyesha mwenyekiti wetu wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan katika ujenzi wa umoja mshikamano katika taifa letu, amesema Makonda. Taifa hili kwa mara ya kwanza limeshuhudia haki ikisimamiwa kikamilifu ikiwa pamoja na jitihada binafsi za mwenyekiti wetu wa CCM na rais alizozifanya katika kuunda tume ya haki jinai kupitia mambo kadha kadha ili kuhakikisha Mtanzania anapata haki yake bila kujali rika, elimu, kipato, kabila, dini na hata kule alipotokea. Makonda amesema Mbowe ametamka maneno mazito, upo wakati wameyatafakari na kuona kuna haja kumjibu, kwani ameeleza umma mambo ya uongo licha ya kuwa mnufaika mkubwa wa maridhiano. Mmoja ya hoja kubwa aliyosimama nao katika mchakato huo wa mswada wa sheria tatu, sheria ya vyama vya siasa, tume ya uchunguzi na sheria ya uchunguzi yenyewe, amediriki kueleza hadharani ya kwamba mapendekezo yaliyotolewa na kikosi kazi kilichoundwa na rais kwa mapenzi mema, mapendekezo yaliyotolewa na CCT na yaliyotolewa na baadhi ya vyama vya siasa kwamba yote yamepuuzwa. Jambo hilo sio kweli. Pia Paul Makonda amemtaka mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe kuacha kuendeleza tabia ya upotoshaji kama kete yake ya kufanya siasa nchini. Makonda ameyasema hayo leo Zanzibar na kueleza kuwa chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Watanzania wameshuhudia haki ikisimamiwa kikamilifu pamoja na kuhakikisha kila Mtanzania anapata haki yake bila kujali rika, elimu, kipato, kabila na dini. Taifa hili kwa mara ya kwanza limeshuhudia haki ikisimamiwa kikamilifu ikiwa ni pamoja na jitihada binafsi za mwenyekiti wetu wa CCM na rais alizozifanya katika kuunda tume ya haki jinai ili kuhakikisha kwamba Mtanzania anapata haki yake.